Kuona sura ya Al-Baqara katika ndoto. Mtu anayona katika ndoto yake akisoma au akisikia sura ya Al-Baqara ikisomwa, inatafsiriwa kuwa atahama kutoka mtaa mmoja hadi mwingine, ataishi maisha marefu, atasalimika na majanga na misiba, na ataepukana na uovu wa maadui zake. Ikiwa kadhi ataona katika ndoto yake akisoma sura ya Al-Baqara au kumsikiliza mtu anayeisoma, hii ni dalili kuwa ataendelea na wadhifa wake kwa muda mrefu, riziki yake itakuwa pana, na kwa tafsiri nyingine atakuwa mtu wa elimu na atabarikiwa kwa kheri na baraka. Kwa mujibu wa Bibi Aisha radhiyallahu anha, mtu anayota akisoma au akisikia sura ya Al-Baqara atasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine, na riziki yake itakuwa katika eneo analokwenda. Ibn Shirin anasema kuwa ataishi maisha marefu na atakuwa mvumilivu katika mitihani na majaribu. Kirmani, adui zake hawataweza kumdhuru, mambo yake yatakuwa mazuri na atapokea urithi. Kaferi Sadik, mwenye ndoto hii atakuwa mtu wa dini mwenye imani thabiti na ukweli. Ibni Fuzale, ikiwa ni kadhi, ataendelea na kazi yake na hatasimamishwa. Ikiwa ni mwanachuoni, ataishi maisha marefu na hali yake itakuwa njema. Abdul Ghani atakuwa na mgogoro wa mirathi na mwanawe au mjomba wake. Nafi na Ibni Kesir wanasema kuwa ataishi maisha marefu, atakuwa mtu wa elimu na mchamungu na ataona wema na baraka kutoka kwa watoto wake.